Brother, inakuwaje?
Kama kawa.
Mzee wangu huonekani siku hizi.
Nipo mwanangu, unajua tena umri unazidi kusonga, tunakuwa kwa mitikasi fulani tunaiepuka, unajua.
Hivi Sharo, mpaka sasa hivi bado tunamiliki gari ngapi? Maana kuna kipindi ulikuwa unatumiza vichwa kaka, tunapishana na Alphard, tunapishana na Mark Crown ile mara BM. Uko na gari ngapi mpaka sasa hivi?
Na sasa miaka ya nyuma unajua wakati tunakuwa tunachipukia, kwa lazima vitu vionyeshe sana. Kwa sasa hivi siwezi kutaja idadi, lakini usafiri upo, yani in short magari yapo. Hamna hata kimoja kilichopungua, ila siwezi kutaja tena idadi. Kipindi kile ujana ulikuwa mwingi sana, unajua vijana wachipukia chipukia tunaonyesha onyesha kidogo na sisi mafanikio yetu, lakini kwa sasa hivi nishakuwa mzoefu wa mafanikio, kwa hiyo siwezi kutaja vitu kwa sababu familia ishakuwa kubwa, wengine hawapendi pia.
Ndio. Sawa. Na nakumbuka kama ulitupostia umepata mtoto mzee wangu.
Mtoto ninaye wa kike.
Wa kike. Una mtoto mmoja lakini.
Na mtoto mmoja.
Unaishi naye mwenyewe.
Naishi naye na mwingine anakuja soon.
Hongera sana kaka. Sasa wakati kwenye story hizo hizo kwamba unajua wakati mnaanza maisha ulikuwa kama ufahari fulani, mko mjazoea maisha mazuri, mafanikio, magari mengi na vitu kama hivyo. Kipindi hiko kwa kuna story kwamba ukiona duka ndani mambo ya vioo vioo, nje unashangaa kijana kwanza unakuta mmiliki ni mdogo, unashangaa gari pale imepaki gari kali AC, unaangalia pale mzigo hauishi kila siku na yule mtu kila siku analipa kodi zaidi ya milioni 2 kwenye frame yake. Watu wakawa wanajirelate kwamba ukiona siku hizi vijana wadogo na wana mafanikio, basi kuna namna moja au nyingine zile biashara ambazo wanatuonesha sisi, wanakuwa na biashara zao wanazofanya ndio mafanikio yanakuja vile. Hivi hii story kwanza ushawahi kukutana nazo wewe kama kijana, na ambapo kipindi kile unaona magari na vitu kama hivyo watu wakaanza kufananisha na hii scenario?
Kwa upande wangu mimi nazisikia ila sijakutana na mtu akiniface moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii naona, lakini sasa mitandao ya kijamii unajua kuna mawili, unaweza kuchukulia mwingine anatumia vibaya, mwingine anatumia vizuri. Kwa mimi hapo nipo katikati. Alafu pia masuala ya kusema si mtu ghafla tukaibuka. Kwa mwenyewe unanijua mimi nimetoka wapi, nimeanzia wapi. Kwa hiyo labda inahusisha watu wengine na sio kwa upande wangu mimi. Ambaye anataka kunihusisha mimi aje na fact zote zilizotimia na awe ananijua kweli, kwa sababu wewe mwenyewe nikikwambia unanijua mimi tokea lini, ni miaka 9 sijui nyuma 10, na unaniona napambana.
Mambo
Sasa mtu ukiwa na mafanikio sasa hivi utaanza kuniuliza tena mtu anatoa wapi si magari, na alafu magari ukishakuwa na ofisi magari yanakujaga ni vitu vya kawaida. Yaani unaweza kuwa una gari ila ukakosa ofisi. Ofisi ni kitu muhimu sana kuliko hata gari. Gari yanakuja tu. Ukishakuwa na ofisi unaweza ukapeleka leseni yako, ukapeleka TIN namba na ukapewa gari kwa mkopo kama kawaida. Kwa magari ni vitu vya kawaida sana ukishaingia kwenye system ya kufanya kazi na unapambana kweli kweli, ni vitu vya kawaida. Kwa hao wanaongea mambo ya mitandaoni hao, labda wana direct watu wengine au vizazi vipya vya sasa hivi kuja kwenye masuala ya nguo, mimi mambo mengine.
Hivi sasa hivi kwa nini kuna huu mtazamo kwamba vijana wengi ndio wanaonekana wana mafanikio, wana pesa, tofauti na miaka ya nyuma unakuta kwamba mtu mzima, mtu kashaanza kuwa mtu mzima kidogo ndo anaanza kuwa na mafanikio ya pesa na vitu kama hivyo. Hii imekaje? Na ukiangalia maisha ya kweli siku hizi unakutana na kijana mdogo anamiliki gari zaidi ya milioni 120, kijana na mabiashara yake. Hii kwako wewe unaitafsiri vipi ikiwa na wewe mwenyewe ukiwa ni kijana mdogo ambaye una mafanikio angalau kwenye biashara umefikia hatua fulani?
Alafu sidhani kama vijana wanakuwa wanaweza kawa na hela sana kuzidi wazee wetu. Wazee wetu wana hela lakini sasa hizi wanatumia low key sana, unajua. Sasa mtu shamiliki hela ndani ya miaka 7 au 8, tuanze tena kujiintroduce kwenye mitandao. Ukiona kijana ajiintroduce kwenye mitandao, mimi na pesa na nini, ujue ndio zinaanza. Ndio maana nakwambia mimi ulivyoniuliza, kuna kipindi nilikuwa na post man na Benz, mara na BM, mara sijui ni na Alphard, mara sijui na Crown. Sasa hizo huwezi kunikuta. Hata nikinunua gari mpya mimi sasa post. Labda otherwise unikuta tumekutana sehemu, ah, ndio gari yako mpya, nakwambia eh. Kwa sidhani kama vijana wanaweza kuzidi wazee wetu pesa. Pesa wazee wetu wanazo na mzigo wapo. Hataki kelele. Sasa gari la milioni 20, la milioni 120 mzee, unaweza ukasema una pesa? Hapana. Una usubutu tu wa kupata pesa ukiwa na gari la milioni 120. Sidhani kama unaona mimi na gari la milioni 100 au milioni 80 na pesa. Vijana na kelele tu sana mtandaoni, kwa ni vitu vya kawaida.
Kama kijana unajifunza kitu gani hasa kwenye maisha ya Chief Goodlive?
Siwezi kusema kuna kitu najifunza kwa sababu issue anayoifanya yeye na mnayoifanya mimi ni vitu tofauti. Alafu mimi sijui issue yake kamili ambayo anafanya ni kitu gani. Kwa hiyo unajua unapotaka kujifunza kwa mtu unajifunza kutokana na kitu ambacho anakifanya. Ila ukiongea kuhusu kwa muonekano, yani muonekano unavyomuona, hakuna mtu ambaye hapendi kuishi maisha kama ya kwake. Ila ukiniambia kitu cha kujifunza sina, kwa sababu sijaona anachokifanya.
Kumaanisha kazi ambayo unaifanya biashara.
Sijui yani kitu chochote anachokifanya, ila naona magari, kwa magari yale Kuni-inspire magari, inawezekana mimi napenda labda Range, naona analo pale kwa vile ani-inspire, ila kwa kujifunza kitu chochote sina, kwa sababu sioni anachokifanya, yani ambacho kakiintroduce, anaonaga tu anatoa misaada kwa watoto yatima, anatoa misaada kwa mama mbalimbali, kwa vile naweza nikajifunza, lakini ukiniambia kibiashara ama kitu chochote sina cha kujifunza, ila kwa vitu anavyovifanya kwa jamii nampa good, nampa yes.
Sawa. Sasa hivi kuna mjadala ambao unaendelea mtandaoni umezua mtafaruku mkubwa sana baada ya Ommy Dimpoz na Diamond kuonekana wakiwaambia watu bwana, tuacheni malalamiko tufanye kazi. Na kama ukileta nini na nini utaleta sababu kwamba uongozi ufanye vyema na vitu kama hivyo. Acheni malalamiko, vijana tufanye kazi. Kwanza mpaka sasa hivi watu wameongea kwamba Diamond kuna upande umemweka kwamba kama hajali maisha ya watu wengine ambao bado hawajafanikiwa, hawajajipata. Ommy Dimpoz pia umemweka hiyo side, lakini kuna watu wengine wamesema kama wewe ni mpambanaji kama kijana utakuwa unamuelewa Diamond nini alichomaanisha. Watu wamechukua scenario kama wametukanwa hivi na Diamond na Ommy Dimpoz. Wewe mpaka sasa hivi uko upande upi kwanza? Maneno ambayo ameongea Diamond na Ommy Dimpoz yako sahihi au kuna namna fulani kuna watu wengine wamewasema ambao bado hawajaanza kujipata vizuri, hata bado hawana future kwenye maisha?
Kwa upande wangu mimi bro, hapo naweza nikasema labda ni balance maneno. Yaani Diamond ni kioo cha jamii, ni mkubwa sana. Yaani ukizungumzia Diamond unaizungumzia, ukizungumzia tuseme industry mziki wa Tanzania lazima Diamond atakuwepo. Haya, unapokuwa na Ommy Dimpoz pia wote walikuwa pale, kuna niliona Mario, si Jux, wote ni vioo vya jamii, lakini ukimzungumzia Diamond unamzungumzia mtu mkubwa sana ambaye anajulikana Tanzania nzima, ukiachana mambo ya viongozi wetu wa serikalini.
Na Ommy Dimpoz pia. Mario Jux.
Ukija kwenye masuala ya michezo huku unazungumzia Diamond ndo kama kiongozi. Kwa hiyo yeye alivyoiongea ile kauli, sijui yani alivyokuwa ana introduce, yani unajua kuna kauli ukiwa unaiongea inatakiwa uangalie na value yako. Diamond ni mkubwa sana, anasikizwa na maskini, anasikizwa na matajiri, anasikizwa na mafukara, anasikizwa na watu ambao hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo alipoongea ile kauli ile, kwa kuna watu ambao wako chini kweli wanahangaika bro, ujue sijui nikwambiaje bro, maisha mtaani ni magumu kweli, yapo magumu sana, lakini kwa Diamond kwa ukubwa wake, kwa upande wangu mimi sijui nisemaje, yani naweza kuongea kitu hapa nikaonekana nimekosea, nikawakosea wananchi, lakini in short maisha mtaani bro ni magumu.
Huo ni uelewa kaka, haujaukosea.
Ndio maana unaona watu wengine wanakuja kwa temper. Yani mimi nahisi yeye kama bigi bro wetu itakiwa sijui kuna namna gani ya kuliwasilisha lile neno.
Takiwa.
Naona
Yaani hakutakiwa kuongea vile kwa sababu kuna watu wengine hawajafikia maisha yale ambao
yawezekana anaweza kaongea vile, kwa sababu lile neno juu linatumika sehemu mbili. Kuna watu kawa inspire, yani kuna watu wameona safi, kuna watu wameona kakosea.
sio sana.
Lakini sasa ukishakuwa kama kioo cha jamii, itakiwa yani unajua yani kaipiga ile haraka ni kama dakika 3 ndio aeleze, yani bwana kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kama ni kweli hivi hivi ndio vijana fanye hichi fanye hichi fanye hichi fanye hichi. Yani ajue jinsi gani ya kuwatengeneza vijana aje kwenye mfumo wake. Mimi naona kama yeye yani kama kuna neno kalitoa tu ghafla vu. Unaelewa? Ila maisha mtaani brother, maisha mtaani magumu, lakini siwezi kumdefine Diamond, siwezi kudefine wananchi. Ila mtaani maisha magumu yapo kama kawaida, pia ukipambana maisha hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini siwezi kumdefine mtu yote kwa sababu mimi pia sina upeo wa kiasi hicho kulidadavua hilo neno, ila limekaa vizuri haijakaa vizuri. Yani mimi nipo upande zote, upande wa wananchi ambao wanataabika na upande ambao wamejipata, ila nasimama katikati.
Ambao wamejipata.
Lakini mimi pia nikijipata siwezi kumdharau mtu ambaye hajajipata, kwa sababu maisha ya nyuma ni yakoga ni magumu kinoma noma. Ndio maana hata watu wanakuja sana wanawashambulia, kwa sababu maisha mtaani pia sometimes yanakuwa ni magumu sana. Kwa siwezi kusimama upande wa Diamond, siwezi kusimama upande wa wananchi. Mimi sio mwamuzi, kwa sababu mimi umeniambia tu niongee chochote, ila kwenye 80% bichi inakuwa gumu sana. Kwa hiyo lazima wananchi waumie,
Yaani unajua watu wamechukulia scenario kwamba huenda kwa sababu Diamond ana maisha mazuri, ndio maana yeye kwake anaona kwamba ukifanya kazi tu kwa bidii mambo yanaenda. Kumbe kuna ugumu wa kutafuta kazi tu kuipata hiyo kazi.
kwa sababu pia kazi hazipatikani kirahisi pia. Yaani kazi pia mtaani kuna watu mbona wamesoma wana vyeti na kazi hawapati. Sio kwamba watu hivi kuna wewe mwenyewe unaweza ukataka usifanye kazi mzee. Hamna mtu ambaye hataki kufanya kazi. Yaani Inategemea na ugumu, yani mtu anahangaika kuipata hiyo kazi, unaelewa? Kwa hiyo yani in short, maisha magumu yapo, ila Diamond yeye kwa mimi ninavyojua hakupaswa kuintroduce lile neno kwa kutumia muda mchache. Kwa mimi ninavyoelewa, yani kwa upeo wangu mimi, sio kwa ubaya, yani kwa upeo wangu mimi hakupaswa kuliintroduce kwa haraka haraka, bwana fanyeni kazi, sio na nini, tafuteni nini, kila mtu awamu hii awamu hii. Hapana, awamu zote kweli zinakuwaga hivi na hivi, watu wanalalamika kama kawaida, na hamna mtu wa rais anaweza akaja usilalamike. Kila rais anayekuja ni mzuri na ana mabaya yake. Kama mnamuona na mabaya yake, anaweza akaja mwingine na mambo akawa vile vile. Kwa hiyo in short, Diamond tu alikosea kuliwasilisha. Kwa mimi ninavyohisi alikosea kuliwasilisha lile neno kwa boom bin kuvaa, yani haraka haraka.
Bila tu maelezo.
Ila hamnaga rais mbaya, hamnaga kiongozi mbaya, kila kiongozi anayekuja anaweza akawa na mapungufu yake na hivi na hivi. Kwa in short, mimi nipo upande wa katikati.
Okay.
Yes, ni maisha mtaani kweli watu wapo wanahangaika na struggle ni magumu kinoma noma, ila unapotaka kuwaeleza watu upande wa maisha, kaa chini, tulia, elezea watu dakika 5 6 7 watakuelewa, kwa sababu Diamond ni mkubwa sana.
Sawa.
Ila kwa upande wangu mimi sijaona kosa lake na sijaona kosa la wananchi. Kwa hiyo nipo katikati.
Sawa. Kabla sijaendelea nataka kujua kwanza wewe unashabikia Yanga au Simba?
Unaona mimi naweza nikawa Simba, naweza nikawa Simba. Alafu jamaa swali yako bwana. Mimi ni Yanga damu damu mzee.
Ndio.
Kwa hiyo timu imekosa vikombe mara 4, mtoto anazaliwa anafika chekechea la kwanza la pili la tatu mpaka la 4.
Sawa.
Unaweza ukaniambia mimi nikawa Simba mzee?
Lakini inasemekana kwamba jezi za Yanga hazina scanning, na sasa hivi za Simba tunaona ndugu zetu wanatutambia, wanatuskania kabisa, wanatuonyesha vitu vyenye details. Hili swala likoje hili, labda kwa wewe mjuzi hasa wa hivi vitu?
Kwa kitu ambacho hamjakijua, watu wa Simba kwanza upeo wao ni mdogo, usielewa?
Mtu yoyote.
Yaani upeo wa watu wa Simba ni mdogo. Wamekuja kujua kama jezi zinaskana saizi. Yaani jezi za Simba sasa hivi ndio zinaskana. Jezi za Simba zilikuwa zinaskana miaka yote. Miaka yote jezi zinakuwa inaskana, jezi ya Yanga inakuwa inaskana. Hata sasa hizi jezi ya Yanga ukishika kwenye ile karatasi yake ya transparent kabla hujaifungua ndani, pale inaskana hivi. Simba yenyewe inaskana kama kawaida. Hamnaga jezi ambayo inaga skana yani, ambayo iko kwenye timu ambazo zimeshasajiliwa na ma FIFA huko, ma TFF.
Ndio.
Hamnaga jezi ambayo inatoka bila skana.
Sawa.
Kwa hiyo hawa watu wa Simba hao ni wageni, ndio maana sasa hizi wamechanganyika. Jezi ya skana hamna.
Sawa, tutoe ushabiki Sharo. Nataka kujua take yako katika mionekano ya hizi jezi ambazo the way zimedesigniwa, unajua ni mpya, muonekano wao zikoje na material yao, ipi ambayo unaona kidogo material yake yako standard, hii kidogo kuna vitu fulani vikosea labda ukivirekebisha. Nataka kupata take yako baada ya kuzipata hizi hapa dukani. Tuongelee sasa kwenye engo ya muonekano, hata unaweza kumvalisha mtu akaenda outing labda jezi ya Simba au ya Yanga, kwenye engo hiyo hapo.
Jezi ambayo unaweza kumvalisha mtu. Sasa jezi ya Yanga mzee.
Kwamba ya Simba mimi huwezi kunidesign kwenye engo yote nikatoka nao kiwanja.
Mimi siwezi. Kwa upande wa Simba kidogo nitakudanganya. Ya Yanga.
Kwa vigezo gani hapo?
Sasa si mimi ndo designer. Yaani nakwambia kwa upande wangu mimi, kama kuna designer mwingine umemfuata, mwambie ku design ya Simba, ila kwa upande wangu mimi naweza ku design ya Yanga ndo kapendeza zaidi. Ila nikikudesign ya Simba naweza, lakini hutopendeza sana kama wewe unavyokuwa unafikiria, kama mimi nitakavyojiachia ku design.
Nipe vigezo ambavyo unahisi jezi ya Yanga mtu anaweza akaivaa kwenye muonekano wa kutoka outing akapendeza zaidi kuliko jezi ya Simba.
Jezi ina njano, ina nyeusi. Nikikuweka jeans nyeusi hapa au panti nyeusi, chini umekula Air Force yako nyeupe mzee, huo mtoko wake sio mchezo. Umekula kinjunga cheusi, jezi nyeusi ina njano au jezi nyeusi, pensi nyeusi, chini ya Air Force nyeupe. Unatokelezea. Simba unajua rangi nyingi, nyekundu, sijui nini, mara kuna mo, mara kuna nini, sijui kinywaji gani. Yaani jezi na mabango 8 rafiki kweli.
Bwana Sharo, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.